Hebu tengeza swali lako kupata mashaka na
Wachezaji ambao hawatakuwa katika kikosi pengine kwa wana majeruhi ama
Yes, tuna Kanouté, yeye anaumwa jino na licha kuumwa jino pia ana kadi tatu za njano, kwa hiyo hatatumika mchezo ambao utaucheza kesho. Mwingine ni bado ni Akpan, bado ndo ameanza mazoezi. Nani naye pia tumeshaanza naye mazoezi, naendelea vizuri sana Shomari. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa vijana wako tayari.
Tuambie pia kuhusiana na Joash Ochieng Onyango.
Naye tayari yuko kikosini na tunaye, ndo tutasafiri naye. Tunaye na tuko naye kwenye kikosi, amesha join kwenye kikosi na tumetrain naye, na kwenye safari ya kwenda Mbeya yupo.
Naam, kwenye ligi kuu hii ndio mechi yako ya kwanza ukiwa unaitumikia Simba. Pengine mechi unaipokeaje na pengine kuna pressure yoyote na msukumo unaopata kutoka nje?
Hayo ushasema ni mashindano na hii ni ligi kuu. Kwa hiyo kwenye ligi kuu kuna pressure yake, pressure ile ya kutaka matokeo na kwenda kushindana. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kushindana kwa sababu timu zote ambazo ziko kwenye Premier League sio timu za kubeza, zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, lakini tumejiandaa kushindana.
Leo klabu ya Coastal Union imemtambulisha kocha mpya. Wewe na Coastal Union mmemalizana vipi?
Huoni kwamba unitendee haki? Mimi nazungumzia Simba, nazungumzia Coastal Union. Huoni kwamba unitendee haki? Ya Coast ni ya kwao na ya Simba ni ya Simba. Sasa mimi ya Coast naongea nayo vipi hapo sasa jamani?
Kuna wale ambao wanatamani kujua ulikuwa kwa nafasi hii kwa muda. Wanatamani kujua mara baada ya kumaliza pengine Coastal Union ama utatafuta timu nyingine.
Muda ukifika utazungumza, wala hakuna shida. Una haraka tu.
Umekutana na Mbeya City mara nyingi ukiwa na timu tofauti na Simba. Hivi sasa upo Simba, pengine kwa namna ya maandalizi utofauti uko wapi?
Utofauti upo kwa maana kwamba kila game ina uzito wake. Kwa hiyo naamini kabisa tumejiandaa vizuri kutokana na uzito wa mechi yenyewe jinsi ilivyo.
Shukrani.
Mbarikiwe sana.